Nimekuchallenge mwanangu.
Ah, umenichallenge sana.
Ndio unyama lakini.
Eh, ndio nyama.
Eh.
Eh. Ko mimi ninachojua bwana, meneja na bosi ni vitu. Ndio maana unakuta katika baa unakuta kuna meneja wa baa, afu kuna bosi. Sasa bosi hawezi kama meneja, sababu meneja ni mtu ambaye anafuatilia kila utaratibu wa kampuni unaenda vipi, lakini bosi anasubiria apewe karatasi, kuna soda 20 zilinunuliwa, chupa 4 zilivunjika, si nini na nini, anasubiria apewe hiyo hesabu. Kwa hiyo si hasara kiasi fulani, tumepata faida kiasi fulani hicho. Lakini manager ni mtu ambaye anaweza kumanage tabia yako, akamanage wewe unaenda wapi sasa hii, usitoke kwenda kwenye party, usifanye nini na nini. Kwa hata wewe ukifanya vile vitu, si umetoka usiku umeenda kwenye party, akati utakiwi msanii kwenda kwenye party, bosi atamuuliza meneja wako, kwa nini msanii ameenda kwenye party wakati alitakiwa asende kwenye party, alinde brand.
Okay. Sasa hivi uko chini ya nani?
Sasa hivi kidogo siwezi kuweka hadharani kwa sababu ni vitu ambavyo tunaviandaa na EP yangu itakuwa chini yao, lakini nadhani mtu yeyote mtu akifuatilia tu Sharara_TZ kwenye Instagram yangu unaweza ukajua kabisa maisha anaishi kama anaishi kama yani unajua zile mtu ukaotea kabisa kama bwana huyu yuko sehemu gani. Lakini nashukuru sana wote wananisupport. Nashukuru sana familia yangu ya huku Tabata. Nashukuru sana familia yangu ya Wanaman, mwenye Wanaman Gang, nashukuru sana. Nashukuru sana watu wote ambao wananisupport. Namshukuru sana Uncle Chimavoko, umeelewa? Ni watu ambao wanajaribu sana kukiona kipaji changu na kukipush na kuhakikisha kama bwana hiki kinafika. Kwa hiyo nashirikiana na watu wengi sana katika kuhakikisha Sharara anafika pale na kipaji chake kinafika pale ambapo inapaswa.
Okay, umemention hapo wana maana namaanisha Chino. Chino ni mtu ambaye unaonekana una role naye sana hata kwenye mitandao ya kijamii, una role sana Chino. Chino sasa hivi unajua anaandaa mpaka show zake huko Ifakara na kaita wasanii kibao. So kwenye ile show ambayo ilikuwa na A-list ya wasanii kibao ameenda kufanya show huko Ifakara. Nikategemea ningeenda jina la Sharara pale kwa sababu umesema ni moja kati ya family, lakini hukuwepo. Sema ni kwamba ulikuwa na mambo mengi au Chino alikusahau?
Hamna, ni program tu ambazo zipo. Ni program tu ambazo zipo. Hata mimi mwenyewe hata kwenye majukwaa zaidi ya show ya Simba sijapanda kwenye jukwaa lingine lolote kubwa.
Yeah.
Ni program ambazo zipo, management ambayo nikasema kabisa sasa hivi utakiwa kufanya show, sasa hivi unatakiwa release nyimbo, kisha release nyimbo tutengeneze brand iendelee kuwa kimataifa, then tutaweka target ya kufanya show kuanzia muda fulani. Kwa hata mwenyewe pia Chino anajua kama bwana Sharara sasa hivi show afanye, natengeneza kwanza muziki, my EP kama nilivyokuambia, mababa, mimi natakiwa nifanye muziki, yaani watu wasikie sana sauti yangu na wanione sana kwenye ma TV, watu kwenye ma radio wanisikie sana, kwenye mitandao ya kijamii watu wasikie sana sauti yangu. Ndio kitu ambacho najaribu sana kuwa na plan nacho kwa sasa hivi, na hata management yangu iko katika kuangalia hicho zaidi.
Shamgusia Chino kuhusiana na collaboration, Saul Mavoko, sema anakusupport sana. Hapo kaongea naye kuhusu collaboration yoyote ambayo mkakaa chini mkaamua mtoe kitu sasa Tanzania isimame. Chino Wanaman na Sharara pale, mzee wa Simba mnyama.
Yaani sio kwamba tuongee, yani hizo collab zipo. Ndio maana nakwambia vitu vingine tu adabu naweza nikaa tu naviongea hapa alafu lakini ni vitu ambavyo vipo. Yaani hata nikiamua sasa hivi nikusikilizishe kwenye simu yangu hivyo vitu vipo.
Bana eh.
Umeelewa? Si kwa sababu yani vitu vipo.
Kwa hiyo tukasikia ile Achino.
Yaani nikwambia yani hivyo vitu vipo, yani vipo vingi. Umeelewa? Na nashukuru tukipata muda tunakaga sana muda mrefu studio na tunakopa, inawezekana nikaba wiki mbili tuko pamoja tunashinda studio, umeelewa, nyumbani tunafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nashukuru kwamba bana kunapata muda wa kufanya vitu vizuri. Sio kwamba ni watu ambao tunaweza tukaonana siku moja afu hatujaonana tena.
Okay.
Tukionana ni wiki mbili, wiki tatu. Nikiamua baba mimi nimeenda ma studio nafanya mambo yangu, basi nafanya mambo yangu na naambia kabisa na wiki mbili hizi nitakuwa nafanya vitu vyangu studio nini na nini. Zikisha hizo wiki mbili naenda naonana nao. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa. Hivi karibuni bwana mtandaoni tu ambaye kitambo alikuwa mwigizaji akarudi kwenye game, lakini karudi kama rapper sasa hivi ana rap. Hapa nazungumzia Rose Ndauka ambaye kaja na EP yake, na EP yake ameshirikisha wasanii kama Api. Watu wanasema katoa dozi, lakini kuna kundi la watu wanasema kazingua. Sasa tuanzie hapa kwanza. Sijui umepata nafasi ya kusikiliza EP yake.
EP yake nilipata na kuna challenge moja niliona kama yuko barabarani hivi anacheza na kiukweli, afu na niliona performance yake ambayo ana perform kule wapi panaitwa Kinyerezi nini, alikuwa ana perform bwana, ana energy kubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo anaweza.
Yaani ana energy kubwa. Alafu nikwambie kitu kimoja, ukishamuona mtu anafanya kitu na pia anatia effort mwenyewe katika hicho kitu, jua kabisa yeye akishajiamini yeye kwanza inatosha. Alafu watu wengine pia watamfuata katika yeye akishafanya kitu kizuri. Yaani unaona watu wanavyo kwenye mitandaoni wanavyoona naniliu na change zake jinsi zinavyoenda, naona kabisa atafika sehemu kubwa sana, kwa sababu hata mtu akimkatisha tamaa ni mtu ambaye always anasonga mbele, na hiyo kitu ambacho ndio kinatakiwa katika mafanikio mtu yoyote, kwa mtu yoyote. Yaani ukikatishwa tamaa wewe zidisha juhudi, songa mbele. Ukikatishwa tamaa wewe zidisha juhudi, songa mbele. Iko ndo kitu, hii ndo silaha ya mafanikio.
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe umebariki uwezo wake, yani umebless.
Mimi nimeubless sana uwezo wake, yani nimeubless sana uwezo wako na uwezo wake, na pia anaweza kufika sehemu kubwa tu, kwa sababu sina shida naye.
Huna shida naye. Wasiwasi una.
Mimi wasiwasi sina kwa sababu sasa unaona ana perform hadi kwenye stage kabisa, anashika mic anachana kabisa, unaona kabisa.
Rose Ndauka na mbambamba.
Unaona kabisa yani ana good energy kabisa. Yani ni mwanamke afu pia personality anayo, kwa hiyo ni muda tu kwa sababu bana kwa kote makote yake wapi huko Mwanza, Iringa, kama wapi Holland, wapi sehemu zote ataokota.
Okay. Sawa. Bwana Sharara, mimi nimekutana na yeye mara ya kwanza wakati mimi nakuona ulikuwa ni mtu fulani ambaye sio, yani sio wa kuhype sana, yani ulikuwa mtu fulani ambaye kama ulikuwa unasema hata ndevu ulikuwa huna, lakini sasa hivi una hype nini, codes za maana zimetembea mwilini hapa, una raba kali, nguo kali na nini, kuna dreads, chain na nini. Kuna mtu pembeni anazingatia muonekano wako, yani namaanisha baby mama yani ambaye yupo sasa Sharara ananenepa, anakuwa white siku hizi.
Hamna, kiukweli mimi mziki wangu tu labda. Kwa sababu nikwambie kitu, mimi siko sana katika kuangalia wanawake, ila niko sana katika kuangalia mimi nifike wapi.
Ah bwana.
Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho kipo kichwani mwangu kila siku. Kwa hiyo ukisema si mwanamke, ni mziki wangu tu, kwa sababu kama kwenye mziki naweza kupata hela ya kula hivi na hivi, hata kama riziki yangu isifanane na wao, lakini naweza kula, naweza nikalipa kodi, naweza nikaishi mimi mwenyewe hicho kitu, naweza nikafanya hiki, naweza nikaenda nikamwandikia mtu nyimbo akanipa hela, naweza nikasafiri, mziki ukanisafirisha nikaenda sehemu fulani, mwenyewe hicho kitu, nikapata chochote kitu. Kwa hiyo namshukuru tu Mwenyezi Mungu. So baby mama nini?
Kwa baby mama hana mchango wote kwenye mafanikio yako.
Anaweza akawa kuna mwanamke ambaye ana mchango, kwa sababu kwenye si unapita kwenye mahusiano mengi, unaweza kukuta katika mahusiano haya labda ulipita, kwa sababu kwa kudanganya sio kudanganya kama eti yaani nishakuwa bana mwanamke mmoja tu tangia nimezaliwa au wawili.
Wako wengi.
Anishapita kwenye mahusiano labda mawili, labda matatu, labda manne, mwenyewe hicho kitu.
Yeye sasa hivi ana manga 10 na ngapi?
Siwezi kusema siku mimi na ngapi, nasema mfano.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo katika mahusiano unakuta labda huyu labda alikuwa anapenda kipaji chako, mtu mwingine labda umekutana naye yeye mambo ya muziki kabisa azimii, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kukutana na mwanamke ambaye anapenda wewe kitu ambacho unachokifanya, akatia effort zake na yeye, kwa Kiswahili nguvu kazi zake akazitia pale, na mwenyewe kama na chochote labda una kiasi fulani, ambia basi una kiasi fulani, basi ana mimi na kiasi fulani, fanya hivi, fanya hivi, ndio hivyo unakuta mnasapotiana, mnafika. Lakini
Kwa hiyo jibu ni kwamba wewe mwenyewe ndio unajizingatia, sio mtu wako pembeni, yani sio mtu wako, mpenzi wako.
mimi mwenyewe na watu ambao wananisupport, Sina baby mama ambaye labda kusema labda ninachokitaka muda wote hivi na hivi. Ni kazi yangu sana ya muziki ambayo pia ina push muziki wangu na watu ambao wamenizunguka kama hivyo. Kuna watu wengine nimekutajia ambao pia wana mchango mkubwa, hata nikiwa na shida ya kitu fulani nawapigia hivi na hivi, na wanawake pia nawaheshimu, na pia na ambao nimepita naona pia kwenye mahusiano wengine washatia effort zao. Kwa hiyo Allah awabariki mwenyewe kwa effort zao ambazo wengine walizitia. Tunaendelea kupambana na hata tuseme nini, unasema mwanamke
Baby mama au nani?
baby mama, baby mama, achana masuala ya baby mama hapa,
Mwanamke gani? Mwanamke nani?
hamna mwanamke,
Yaani unaweza kujikuta kwenye interview unamtaja mpenzi wako hapa. Au unaweza unamtaja.
hamna mwanamke. Mimi niko single.
Upo single. Kweli?
Mimi niko single.
Interview ataiona hii bwana.
Anakwambia mimi niko single sasa. Mimi niko single.
Bana, hizo dread siwezi kujizungusha mwenyewe na mikono, lazima kuna mtu pembeni anazishikashika hivi.
Hamna hizi dread Keko Boy. Keko Boy dread, tena nimetengeneza muda mrefu kidogo. Keko Boy dreadlocks ndo kafanya mchongo. Hivyo vitu vingine ni unajua ukiwa na mwanamke mnaweza mkasaidiana tu, lakini ukisema mtu ambaye yeye ni kila kitu ni vitu vingine sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mahusiano naweza nikaa niko nayo kweli, lakini mnaweza msaidiana tu. Sababu si unajua hamko kwa ajili ya mmoja mtumie sana mwingine.
Kwa hiyo mnashirikiana yani.
Kabisa.
Sawa. Novemba 27 bwana 2024 uliposti kuhusiana na Ndugulile ambaye alitutoka hapa, ni kiongozi Kigamboni na akafanya makubwa, ukaandika pale waraka mrefu kuhusiana na Ndugulile, ukasema ni mtu ambaye ka bless hasa kwenye mziki wako pia anahusika. Tuambie kwa ufupi tu Ndugulile labda alibless kitu gani kwenye mziki wako mpaka ukaandika waraka mrefu vile na kutoa respect yako.
Cha kwanza Ndugulile ni kama kwangu mimi ni kama baba. Kwa sababu hata viongozi pia wengine ambao nimejuana nao kupitia yeye, umeelewa? Alafu pia nilikuwa nikihitaji msaada fulani pia nikimwambia yeye, na pia kwenye show zake alikuwa tangia niko, kwa sababu mimi nimezaliwa mamangu Kigamboni kule. Kwa wakati niko huko Kigamboni, wakati naimba imba niko dogo, yeye ndo ameanza kugombea ubunge, basi ilikuwepo lazima kwenye show zake niwepo. Umeelewa? Sio yeye, kuna diwani mwingine Doto Msawa ambaye yupo diwani pia wa Kigamboni kule. Ni watu ambao wameshiriki sana katika kuniunda mimi na kunipa hata zile bwana kuona kai kipaji changu kumbe kinaweza kunipa fedha hivi, mwenyewe hicho kitu. Kwa hiyo kwenye kila zile show zao nipo, alikopo kwenye zile kila show zao nipo, na amenikusanyisha na watu wengi wakina Mustafa Shujaa ambao wapo, ambao wanapiga picha Ikulu pale, viongozi tofauti au viongozi wengine, yani wengine mawaziri, mwenyeelewa. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye amenitengenezea kitu ambacho leo yuko chini, lakini mimi nasema ni mtu ambaye yani kuna kitu ambacho amekiweka katika maisha yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na pia alikopo ni mtu ambaye pia hata kwenye mitandao ya kijamii yani alikopo ananisupport sana. Kwa hiyo yani siwezi kuongea kitu chochote zaidi ya mimi kumtakia alale mahali pema peponi. Ni kiongozi ambaye imara sana. Ona Kigamboni tulikuwa tunataka tuvunjiwe kule. Zamani tulikuwa tunataka tuvunjiwe Kigamboni, tulikuwa tunataka ivunjwe ile yote ile ivunjwe pale, sehemu zingine zivunjwe, hata kwa mama yangu pia ilipitishwaga ex pavunjwe, lakini yeye alisimama bungeni na kusema bwana hivi na hivi kule pasivunjwe, na mpaka leo hapajavunjwa, hadi nyumba ya mama yangu mpaka leo haijavunjwa. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mwema sana, alikuwa always anajali maslahi ya wananchi mbele. Umeelewa? Akiona kitu hiki kama alikuwa anatetea mpaka gharama za daraja la Kigamboni, kwa bwana anasema inabidi ifikie kipindi fulani wananchi wa Kigamboni wasilipe fedha darajani.
Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Umeona ni mtu kiasi gani ambaye anafikiria maslahi ya wananchi wake zaidi. Umeelewa? Mapantoni yale yamezingua, akasema bwana hivi na hivi, mapantoni hivi na hivi, anaongea. Umeelewa? Ni always ni mtu ambaye kwa anaongea kwa sababu ya wananchi wake. Na mimi amenifanyia mazuri. Kwa hiyo mimi namshukuru na pia alale mahali pema peponi inshallah.
Amina, amina. Bwana, tulikuwa na Sharara hapa, tumeongea na vitu vingi sana. Jina lako lazima utamke na swags, Sharara. Kizungu Sharara. Kwa swags nyingi. So tumezungumza naye hapa kuhusiana na muziki wake, lakini ana ngoma yake ya Nikupe. Of course mimi kwenye playlist yangu ambayo nimeingia nayo 2025 Nikupe ipo, kwa sababu kuna lyrics mule. Sasa hapa ni lyrical check, kuna mistari sasa kwenye ile ngoma ambayo mimi nilisikiliza nikasema sasa ngoja nikikutana naye nitamuuliza vizuri. Kuna mstari mmoja ulikuwa unamwambia, unamwambiaje pale? Kuna mstari fulani ulikuwa una ukakasi sana, wewe mwenyewe unaufahamu.
Kuna mstari
Kuna mstari una ukakasi mule.
unaukakasi kama mstari upi? Ni verse ya kwanza ya pili?
Verse ya pili kama sikosei.
Ya pili. Napasi ya nyavu ndani, baby tuwashe koroboi, namwogopa nani? Hata kwa jua kali baby, yendo kimvuli. Navozipanga tenzi, najihisi napa napa.
Nisimposti kitu gani? Mie na sifa za duni, na kama dini kwake si kikwazo, kwangu atabadili, na kama mapenzi anayapenda ninayompaga mimi, mkwezi dafu sifui, maji ya kuoga na nyunyiza na tui, nayoshepwa katuni, akija kunyacha tamaliza sabuni, na anavyofanyaga sifaka usumate yake kama litaka mwenzake nafikaga funga komeo kitasa. Leo mstari gani hapo?
Mate yake lita, unamaliza sabuni na nini bwana, hiyo vitu hivyo vingine unaelewa, sisi watu wazima wakongwe kwenye game kama sisi. Aona kwa kufafanua mistari kwa nataka inamaanisha nini?
Mkwezi dafu sifui, mkwezi dafu sifui, maji ya kuoga na nyunyiza na tui, nayoshepwa katuni, akija kunyacha tamaliza sabuni. Mwenyelewa? Mkwezi, yani mkwezi dafu sifui.
Sawa sawa.
Mkwezi napanda juu, enda kwa ngua nazi. Mkwezi siku zote anangua nazi lakini dafu alifui yeye ujue. Au hujui hicho kitu.
Ndio, najua hicho.
Kwa hiyo mkwezi anaweza kaangua nazi lakini dafu afui. Afu maji ya kuoga na nyunyiza na nini?
Na tui.
Yaani kwamba nazi kishatoka akili ananyunyiza, afu anaifanya tui, yani maji ya kuoga ananyunyiza na tui.
Ni tui tui au tui?
Ah, si ndio hivyo sasa, si kinyumisemo. Afu na hiyo shape ya katuni. Si unajua katuni, shape za katuni zikichorwaga zilivyo. Na hiyo shape ya katuni akija kunyacha nitamaliza sabuni. Nitamaliza sabuni sasa hapo wenyewe unajiongeza.
Hapa unajiongeza, lazima najua hapo.
Kwa hapo akija kuniacha nitamaliza sana sabuni kwa sababu sitompata kama yeye, umeelewa?
Okay. Sawa bwana, sisi tumefurahi sana kupiga story na Sharara hapa na ngoma yake Nikupe inapatikana kwenye digital platform zote, si ndio?
Inapatikana katika all digital platform, katika sehemu zote za kuuzia muziki. Utaenda Boomplay, utaenda Audiomack, ukienda Spotify, ukienda Deezer, ukienda sehemu zote za kuuzia muziki unapata. Au unaweza ukaklik kwenye bio yangu Sharara_tz, tukaendelea kufurahi pamoja, ukaendelea kunifuatilia.
Yeah. Okay.
Yep.
Sawa, akasema mwaka huu hapa ni mwaka wake wa kutoa vigongo na mtegemee ngoma nyingi nyingi. Akasema ana ngoma na Chino. Umesema wewe sio mimi. Ana ngoma na Chino.
Asi niwasikilizishe.
Exclusive kwa mara ya kwanza. Nasikia away Chino wana man.
Siwezi kuwasikilizisha.
Acha mambo yako bwana hayo.
Siwezi kuwasikilizisha, lakini hata wewe mwenyewe siku ukiona nafanya interview na Chino wewe muulize kuhusu. Yaani siku ukifanya interview na Chino, wewe muulize tu kuhusu Sharara.
Au sio?
Atakwambia. Yaani Chino kwanza mimi yaani katika wasanii ambao nawakubali Chino, Rich Mavoko, yaani nawakubali sana kakangu Tunda, namkubali sana Madiali, namkubali sana Dogo Janja. Yaani nawakubali sana watu, Mkubwa Fella. Mwenyeelewa, yaani ni watu ambao wameshiriki vikubwa sana katika nakumbuka posti ya kwanza mimi napostiwa na Mkubwa Fella. Yaani kwa kuna vitu fulani, yaani moment ambazo haziwezi kichwani mwangu zikawa zinatoka. Mwenyeelewa, hata followers niliwapata Instagram ni kwa sababu pia ya watu ambao wamenizunguka. Kwa hiyo Chino ni mtu, yani ni mtu fulani ambao ana moyo sana. Mimi tumeanza kuishi na Chino Tabata. Yeye alikuwa na sehemu ya kuishi, lakini tulikuwa tukitoka studio tunalala kwake. Kabla hata hajajipata, anasaidia watu zaidi ya 7 watu 8. Unaelewa hicho kitu? Mwenyewe ndio maana hata sasa hivi Chino watu wakimwona anaishi na watu wengi, hiyo ni dream yake ambayo yuko yeye, ilikuwa ni ndoto yake kuwasaidia watu wengi. Kwa hiyo ni Chino hata kama akifanikiwa hivi anaendelea kufanikiwa hivi. Yaani huyu jamaa na hata watu waendelee tu kumwombea kheri kwa sababu ni ana moyo sana since day one.
Okay. Chino ana moyo sana, so anaombewa na Sharara hapa siku moja aje kuwa tajiri zaidi, afikie na utajiri mkubwa, hata siku moja namzadia hata mwanae gari hapa Range na nini, so mbaya, si mwanao sana.
Kabisa, sio mbaya, sio mbaya. Ni mwanangu sana. Yaani hilo swali liko wazi. Sijui liko wazi, yaani liko wazi kabisa.
Kwa hiyo siku moja tutategemea Range inakuja kwa Sharara hapa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Basi poa bwana, mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media. Fika pale YouTube andika 69 Media, subscribe, bonyeza alama kengele, like and share kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini fika pale Instagram, Facebook, TikTok andika 69 Media TZ. Of course nilikuwa na Sharara, anapatikana kama Sharara kwenye mitandao ya kijamii.
Sharara_TZ, Sharara_TZ.
Yeah, ukiandika hapo unampata, unamfollow, unaangalia kazi zake anazofanya. Kwenye page yake ya Instagram kuna wadada wengi sana. Kwa hiyo usishangae kuona wadada ni wengi wamepostiwa. Ni challenge yake ya ngoma mpya. So usije kuona mbona wadada ni wengi, hata wanaume anawaposti.
Lakini ukiwa umefanya challenge yake. Na kuna zawadi yote kwenye challenge yako labda?
Nimepanga nikitoa video kwa sababu inatoka very soon. Nikitoa video nimepanga shabiki yangu mmoja nitaenda kula naye kama atakuwa ni mwanaume basi siku hiyo ataenda kuenjoy, namlipia mpaka hoteli na vitu vingine, awe na mpenzi wake aenjoy, si masuala ya dina ya nini, kila kitu nimepanga.
Eh bana.
Na pia nimepanga pia kabla kutoa video pia nitaenda hiyo ni kwa shabiki yangu ndo nitampa hiyo zawadi kama atakuwa, lakini pia ni kwenda kushiriki katika vituo vya watoto yatima kama nitakuwa na chochote cha zawadi cha nini, kwa sababu nyimbo yenyewe tena leo nina zawadi nataka nikupe baby, nataka nikupe. Kwa hata zawadi zitakuwa nyingi sana katika hii nyimbo, kwa inshallah.
Basi poa bwana. Insha Allah basi kazi ifike mbali zaidi. Bwana, sisi tuna sign out hapa. I'm out.